Sasa madam, tukiachana na hilo, tunaona kwamba kwenye jamii yetu tumejaliwa vipato na wakati mwingine sio vipato vya kuonekana, lakini ni vipato vya kuhisi pia. Maana wakati mwingine mtu anaweza akamwona madam hapo akaona ni madam ni milionea mabilionea, lakini kumbe sivyo. Anaweza akamuona mtu yupo smart tu basi akamlinganisha hata mshahara ambao anaopata ni mshahara mkubwa sana na mambo mengine kama hayo. Sasa kwa mwanamke labda jinsi gani anaweza kumuona kuolewa na mwanaume ambaye anayemuona kwamba kama anazo kumbe vile ndio hivyo tena. Ni jinsi gani? Hebu tuweke wazi hapa madam, ili tuweze kujifunza jambo, kwa sababu wapo watu wanazo kweli, wanazo, lakini kuna wengine hawanazo lakini wanazo. Hapo tuweke vizuri madam.
Sawa. Sasa hii ni kwa vijana, si ndio? Mwanaume. Kama wewe ni mwanaume una uhakika kwamba wewe ni mwanaume wa shoka, umeenda jando vizuri, uko vizuri na umenyooka, huna makando kando, lakini ukaona mwanamke corporate, unataka kumwoa mwanamke corporate, mwanamke msomi, mwanamke ambaye labda ana jina, mwanamke ambaye labda ana biashara zake.
Hususan. Ndio. Ndio.
Mambo yafuatayo unabidi uyaweke kichwani. Jambo la kwanza, huyu mwanamke ni mwanamke.
Ndio.
Mbali na hizi kofia zote anazovaa, sijui ni corporate, sijui ni mtu mfanya biashara, sijui ni manager wa benki fulani, sijui ni CEO wa kampuni, yeye ni mwanamke.
Lakini bado atabaki kuwa mwanamke. Mwanamke.
Maisha yake anahitaji mwanaume. Hawezi kujioa, hawezi kujizalisha.
Ndio.
Sawa? Na wewe hata kama upoje, wewe ni mwanaume. Wewe ndo unayemsababisha aweze kuzaa, na wewe ndo mwenye ruhusa ya kumuoa kidini kwenye mbele ya Mungu na mbele ya nchi yetu. Wewe ndo una nguvu ya kumuoa huyu mwanamke. Utakapomwendea mwanamke kama huyu, kwanza kabisa kitu ambacho kitakachoweza kukusaidia safari yako iwe nyepesi kuishi na mwanamke kama huyu, nia yako iwe thabiti. Kwa sababu hata Mtume wa Mwenyezi Mungu Sallallahu Alaihi Wasallam anasema kila kitu unachokifanya nia yako iwe thabiti. Ikiwa nia yako ni clear, unamtaka huyu msichana, Mwenyezi Mungu mwenyewe pia atakuwekea wepesi kwenye hii safari yako. Mwanamke huyu kwa kipato chochote ulicho nacho unaweza kumuoa na unaweza kuishi naye kwa furaha ikiwa utajiamini wewe ni mwanaume na yeye ni mwanamke. Cha kwanza, kusapoti na kuamini anachokifanya. Sawa?
Ndio.
Sapoti na uamini anachokifanya.
Kifanya.
Pili, kuwa mkweli, usiwe mtu wa kona kona. So upo naye unacheki na kina Grace, unawacheki sio kina, yaani una uhakika kama ni yeye tu au unabidi ucheke cheki wengine wengine. Kuwa na uhakika ni yeye, kwa sababu wanawake wengi wa hivi kazi yao hizo shughuli zao wanazozifanya ni ameona kitu, anakuwa na goal. Akiwa na goal anakuwa na vision, alafu anakuwa na mission kwamba goli yangu mimi nataka nifanikiwe mpaka nikiwa na miaka 25. Kwa yeye kazi yake siku zote ni kupambania ile goli apate. Kwa utakapokutana naye kwenye mahusiano ukawa ni mtu ambaye nawe umenyooka, kwamba wewe unakutana naye unamwambia bwana Maridhia, mimi nataka kukuoa. Na mimi wewe sikuchukulii kama nani, nakuchukulia kama mwanamke. Kwa hiyo kama na wewe nia yako ni kuolewa na mtu kama mimi, ahla. Kama sio niambie na mapema. Halafu sasa wewe unaanza kumuonyesha kama ni kweli uko serious naye kwa kuwa consistency. Consistency maana yake kufanya kitu kile kile kwa kila siku. Unamtafuta, unamjulia hali. Hata kama umempigia ukakuta message simu yake inatumika, huwezi kupaparika ukasema naongea na nani huyu, itakuwa tu anafanya uhuni huyu. Ushapiga simu mara moja, simu yake imekatika, hajapokea, muache akitulia, atakupigia simu. Ametoka kwenye shughuli zake akakupigia simu kukupa umbea wa kazi alizofanya leo, mabosi alokutana nao leo. Usianze tena kuingia wasiwasi kusema huyu anaringishia kwamba yeye anakutana na wakubwa kuliko mimi. Yaani wewe wanaume wako usitetereke kwa mafanikio yake. Ila mafanikio yake yakupe moyo kwamba mimi hata nikifa huyu mwanamke watoto watasoma. Na huyu mwanamke mimi nikimkaribisha kwenye maisha yangu, kwa sababu ametumia toka mwaka akiwa na miaka 23 mpaka leo 30, ametumia kujijenga. Ndani ya miaka 7 amejijenga hadi mimi mwenyewe namuogopa. Ina maana huyu nikiwa naye tukiungana tukawa partner, ndani ya miaka 5 hamna mtu yote atakayeniweza hapa Bongo. Yaani wewe akili yako iwe Hivyo sio kwamba akili yako iwe kwamba huyu mwanamke huyu atanikalia. Usiwe na fikra za kishetani shetani, usiwe negative, uwe positive. Maana yake nini? Nia yako iwe thabiti. Jingine ni kwamba kama amekwambia nataka uje unichukue unipeleke kwenye chai, unamuonaga yeye anaendesha labda BM, unamwona labda anaendesha gari lenye thamani zaidi, sijui ni gari gani, nyewe wenyewe mwayajua magari wanaume. Wewe gari yako ni Toyota fulani huko, au unaendesha Carina yako huko. Kuwa confident na hiyo hiyo Carina yako, nenda kamchukue, aone mazingira yako. Bwana, nitakuja hapo kukuchukua saa 2 kamili chai, ukishaswali magharibi ni ukishaswali isha ni sawa kwako? Au ukishaswali magharibi nitakuja hapo saa 1:15 kukuchukua. Kwako ni sawa? Ni sawa, mna neno, njoo nichukue. Hiyo hiyo Carina yako, hata kama huna seat cover, nenda hivyo hivyo. Ukifika, fungua mlango, hata kama yeye gari yake sio Toyota kama ya kwako. Au labda gari yake ni ya umeme, yako sio ya umeme, au sio yeye yake ni hybrid, nyewe wenyewe mnajua. Yako sio hybrid. Ukifika mnafungulia mlango au unamkaribisha, karibu bwana, karibu. Anaingia. Hata kama gari yako inalia, Inalia mingurumo ya ajabu, ndio hiyo ya kwako.
Kuchu kuchu kuchu.
Yaani hata kama una Vespa, kamchukue nayo. Usije ukasema eti kwa sababu unaenda kumchukua huyu ni mtu wa matawi, naenda sio kukodisha gari 200,000. Utamchukia. Baada ya kumpata utamchukia kwa yale maigizo uliyoyafanya ili umpate. Kachukue hiyo Vespa yako, kama ni baiskeli yako, pikipiki yako ya kuchaji na umeme, chukua mpeleke. Kwanza watu kama hawa si mara nyingi wanapanda hizo gari. Kwa hiyo wakipanda wanaona kama adventure. Sasa, yani leo nimepata experience ya kitu tofauti. Yeye mwenyewe anaona kwamba umempeleka mbuga za wanyama,
Simba huyu hapa.
Na hiyo itakaa kama memory kwake kwamba siku hiyo nilikuwa kichwa changu kimejaa, ila fulani alivyonipitisha na pikipiki, kichwa changu hebu njoo unichukue bwana, leo nimechoka sana, njoo kwanza unichukue na ile pikipiki yako, twende tukabarizi. Nataka tu nipigwe na upepo kichwa changu. Sasa wewe unaweza ukaichukulia kama shida kwako, kumbe wewe mwenzako kwake ni fursa. Kama wewe una uwezo wa kwenda kwenye mgahawa wa kawaida, mpeleke. Sio ndo tena ukavunje kibubu eti nimpeleke mgahawa, nimpeleke Galata, mgahawa wa Kiuturuki, wa Turuki, kwa sababu nataka nimpeleke Galata. Unaweza tu usimpeleke Galata. Nani anajali kuhusu Galata? Na humuulizi chochote kuhusu mipango yako ya kumuoa, si utampa nyumba, si nini. Unamuuliza kuhusu kazi, vipi kuhusu kazi? Hivi unakumbana hasa na changamoto za aina gani? Na malengo yako baada ya miaka 3 unataka uwe wapi? Na mtu kama mimi ambaye niko kwenye mazingira kama haya, unaweza ukanishaurije ili niweze kusonga mbele? Anasema, huyu mwanaume nikiwa naye huyu atakuwa anachukua mawazo yangu. Huyu mwanaume huyu nikiwa naye atakuwa ananiuliza kuhusu malengo yangu. Huyu mwanaume huyu anapenda ukuaji wangu. Kwa sababu wasichana wa hivi wengi sana wanakutanaga na wanaume ambao wakiwajua wiki moja tu ya pili wanawaambia waache kazi. Kwa wewe unatakiwa uende ukiwa na malengo tofauti na hao wote waliokutana nao. Vipi kazi yako? Vipi changamoto gani unakutana nao zaidi? Bana, yani wateja huwa wanasumbua. Unatumia njia gani kubdili na changamoto kama hii? Oh, hivi hivi. Sasa na mimi nataka nifanye biashara ya kuuza mifuko. Unahisi changamoto gani itanikamata kwenye kuuza? Kwa sababu imepigwa marufuku itabidi upate kibali. Unahisi nani anaweza kunipa kibali? Fulani anaweza kukupa kibali. Oh, sawa. Kwa hapa ni kuandika barua ya maombi kwenda kuchukua kibali. Basi hamna neno. Na vipi kuhusu hali ya kisiasa? Unaionaje hali ya kisiasa nchi fulani? Unahisi kwamba ile nchi ni nchi ambayo mazao yake mengi sana ni mazao gani? Sasa kaenda shule, namuuliza maswali ya skuli. Kwa sababu yaani leo umenifanya niwaze nje ya boksi. Kwa sababu kutwa nzima ni biashara, watu, matatizo, watu wanakuja kuchukua vipodozi, wewe unanikumbusha mambo ya shule. Bwana, kile kitabu cha Ngoswe, mashallah, kile kitabu, ile story nzuri, lakini hata kwenye jamii ya sasa mambo hayo yapo. Au kuna mahali kuna wanaita nini, museum nini ni makumbusho.
Makumbusho.
Nampeleka, mnaenda kubishana picha. Hii picha bwana, huyu ni hapana, huyu sio samaki, huyu ni ndege. Bana wewe macho yako na yeye yako kushoto. Tena sasa usisikie vibaya. Ananionaje mimi au kwa sababu sio msomi. Usiwe na mashaka hayo. Ukimaliza unampakia tena kwenye Carina yako, unampeleka nyumbani.
Hebu mchukulie huyu kijana ambaye ni hohehahe. Yani Hana uwezo hata, yani akitaka kukuita lazima kukodie labda pikipiki.
hana uwezo kabisa wa kitu chochote.
Ndio akupakie.
Sasa ile pikipiki unampa yule jamaa pale maskani 5,000. Bwana baada ya lisaa nitakurudisha pikipiki yako, niachie pikipiki, nenda kumchukua msichana fulani.
Lakini nitakuwa nimeigiza hapo.
Ukifika unasema bwana, mimi nimekuja kuchukua na hii pikipiki lakini ya Jamali.
Kwamba
Utamjua siku nyingine, kadri tunavyozidi kujuana utamjua. Kwa usiwe na mashaka, tuongee, lakini baada ya lisaa natakiwa nimrudishe.
Nirudi.
Wajua kwenye Uislamu au kwenye dini tumeambiwa kuhusu kutunza amana. Kwa Mungu akijalia hapa tukimaliza mazungumzo yetu, nitakuomba radhi nikurudishe nyumbani ili mimi nirudishe pikipiki. Unamwambia kwa sababu gani? Ili akuone wewe ni mstaarabu, sio muongo, huigizi maisha na pia ni mwaminifu, ni muumini, unajali kuhusu amana. Au huwezi, unakodisha bajaji. Ukifika kwenye bajaji unashuka, bwana karibu, mimi nitakaa mwanzoni, wewe kaa huku mwishoni, sitaki upigwe na upepo. Kwenye bajaji akiwashusha unachukua namba ya simu. Mkikaribia kuondoka unamwambia kama nusu saa kabla unataka kuondoka nishtue ili nimuite bajaji.
Bajaji.
Ajue kwamba huyu mwanaume ananisikiliza mimi.
Anajali.
Kwamba mimi nikiwa nimeshaanza kujisikia ni comfortable hapa, nusu saa kabla aite nini? Bajaji. Akienda kwao akiwaambia bwana mimi nimekutana na Mushrif. Nimekutana na Mushrif, lakini Mushrif hana uwezo. Ndugu zake swali la kwanza kumuuliza watamuuliza, kanyooka? Kanyoka, hana neno, muumini, hana neno, ananisapoti kazi zangu na yeye mwenyewe anajitafuta, anania, anataka akue. Ndugu zake basi hamna neno. Lakini kama una mapicha picha, sasa mtu mwenyewe hata mapenzi ya dhati hawezi kukupa. Maisha hana, mapenzi ya dhati hana. Sasa unaolewa naye ya nini? Ndio hapo wanapofeli vijana wengine.
Jamii ya vijana walio wengi wanaona wanawake ama wanavyotafsiri wanawake wenye kipato kama ni wanawake viburi. Hili linasababishwa na nini hasa?
Hii ni propaganda mmetengenezewa na wanaume waliofanikiwa. Na wapeni siri. Wanaume wote waliofanikiwa 85%. Someni na usieni kama kaka zangu.
Ndio.
Muwe mnasoma sana magazeti, vitabu, historia za mafanikio za watu mnaoona mamilionea hapa Chikwenu. Someni, nyuma yao kuna wanawake. Wanawake ndio waliowafikisha hapo walipo. Na kwa sababu wanajua siri ya mtungi, wanawatisheni na hizi propaganda ili na nyinyi msifike kwenye hii class waliopo. Kwa msisikilize siasa ndugu zangu. Kila mtu unayemuona, mwanaume yoyote unayemuona kasimama hivi, ni mwenyekiti sehemu, sijui ni mfanyabiashara sehemu, siri ya mafanikio yake anayo mke wake. Hawa mnaoogopa hawa ndio wamewafikisha wenzenu kwenye hizo level. Sasa nyinyi uoga wenu na kuchelewa, mtachelewa kufika.
Ndio maskini wetu.
Ila mkisoma historia za watu wote mnaoona hapa nyumbani kwamba sijui ndo wanaume sijui wa mfano wa kupigiwa mfano, wote wake zao ndo wamebeba maslahi yao.
Sawa sawa. Madam,
Kwa msisikilize propaganda.
sawa, kuna mtu anatamani kusema huyu ni naye, lakini ukiangalia uwezo wake ni mkubwa sana. Je, nitampa zawadi gani ambao itakaomshtua yeye ile hali? Mimi hiyo zawadi itakaomshtua yeye siwezi kutokana na hali yangu. Hebu tuambie namna gani tunaweza tukatoka hapa.
Angukia kwenye dini. Birthday yake mnunulie tasbihi. Mnunulie tasbihi ya vitumba 1000. Pelekee tasbihi zile ndefu zile, unachukua tasbihi moja unaiunganisha, unaiunganisha, unampelekea.
Ndio. Mimi ninayo pale ofisini.
Unampelekea siku ya birthday yake mswala, jina lake naandikwa na tasbihi.
Safi kabisa.
Unaangalia kala ambayo anaivaa vaa sana. Ukiona anavaa vaa sana ile kala ujue ndo kala yake pendwa. Kwa hiyo unaenda kuongea na mtu wa mswala, unamwambia bwana, huu mswala wangu sawa, lakini naomba kama utapata mtu wa kuniandikia hapa jina la huyu kwa Kiarabu. Sawa? Unapeleka na ile tasbihi. Ukienda husemi ni zawadi. Hiyo ndo kosa unalofanya. Ukifika pale ukikabidhi ule mswala, unamwambia bwana, kuna adhkari nimeipata ya kusema astaghfirullah mara 1000 kwa siku. Hii adhkari itakuepusha na maswala mengi sana, wasiwasi, huzuni. Ni mujarabu. Jumamosi unaenda kazini? Hapana. Ukiswali subuhi ukimaliza, kabla hujarudi kitandani kulala, fanya hii adhkari. Mke wangu mtarajiwa, Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi mambo yetu.
Na hapo nimeshaonyesha na nia.
Nishasema.
Au hata kama hujasema, unampa tu, unamwambia fanya adhkari mara kwa mara, itakusaidia sana wepesi kwenye shughuli zako na utazidi kupanda kwenye biashara zako. Mwanaume anasupport biashara yangu hadi ananipa dua za kusoma. Ni Mkristo huyu mtu, sio Muislamu. Unanunua Biblia, unanunua na zile footnote zile, vile vinoti vile vinakuwa na rangi maalum maalum. Unanunua, unampelekea, bwana, soma Biblia mara kwa mara, alafu hizi nimekuletea. Ukisoma ukiona neno limekugusa andika pembeni, alafu bandika stick note. Wewe unaangukia upande wa dini. Ukisikia kitu kizuri cha dini, si mkutano wa wanawake kuhusu masuala ya dini, unamlipia tiketi 25,000. Nyingine zinakuwaga za bure, unampa tu information. Bana, kuna information hapa kuhusu masuala ya dini. Vipi unaweza kuhudhuria? Naweza kuhudhuria. Basi mimi jukumu langu kukupeleka kwenye muhadhara na kukurudisha kwenye muhadhara. Sasa wanawake wote, nakwambia wote, hata ambao mnaona nyinyi ni wasomi, wanapenda sana kuwa na vitu ambavyo wamepewa na watu wanaowapenda.
Ndio.
Ukiwa unampeleka kwenye muhadhara, tafuta chupa ya maji nzuri, iweke maji ya kunywa. Ukifika kunampeleka kwenye muhadhara, unaambia hii chupa nimeweka maji ya kunywa. Ukijisikia kiu baadaye utakuwa unafanya nini? Utakuwa unakunywa. Ataishike ile chupa kama yai, kwa sababu atajua hii chupa mimi nimepewa na mushrifu kwa ajili ya kwenda nayo kwenye nini? Muhadhara. Akitoka kwenye muhadhara, kwanza akiwa kwenye muhadhara pale wamtumia message, vipi mmekula huko? Tumekula. Mmekula nini? Pilau. Ah, uko vizuri tu umeshiba eh? Niko vizuri nimeshiba. Ashakwambia mimi huwa napenda viazi karai na ukwaju. Unaenda kuchukua viazi karai na ukwaju hata vya 500, ukienda kumchukua umeviweka kwenye mfuko wako wa Abuja bag. Samahani, rafiki zangu wanauita Abuja bag. Bag ya Abuja. Umeweka kwenye mfuko wako mbadala. Unaweka vile viazi karai na nini na ukwaju. Unampa. Mkiwa mnaondoka kwenye bajaji, anambia sasa hii kama unataka kula hapa sawa, kama unataka ukifika nyumbani ukishaoga ule kama snack pia. Hawapati vitu hivi. Hawana muda wa kwenda kununua hivi vitu. Aghalabu akutane na kashata. Aghalabu kwenye shughuli zao, harakati zao. Aghalabu akutane na miguu ya kuku, sijui nini nini. Aghalabu wewe unamnunulia ile container yako ya vitu vya kiuswazi, unamjazia jazia vibilimbi, sijui nini, sijui nini.
Madam, nitumie muda gani sasa kuweza kumwambia nia yangu huyu ili asione labda mimi kwake kuna kitu tu kama vile natamani kukipata kwake na wala sina mapenzi ya dhati. Muda gani niweze kuutumia katika hili?
Muda wa miezi 4 unaweza kumwambia, lakini ukimwambia hakikisha umeweka haya maneno. Mimi nakupenda wewe kama mwanamke. Sijali chochote ulicho nacho. Kwa sababu Mungu ndo anatoa, ndo Mungu ndo anachukua. Sawa? Hata kama kesho ukiwa huna kitu chochote, mimi sijali, mimi napenda tabia yako na nafsi yako. Epuka kumsifia, oh, uko vizuri sana, umependeza sana, una shepu nzuri. Epuka. Sifia kuhusu nafsi yake, utu wake, sifia kuhusu uchapaji kazi wake. Unajituma sana, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi juhudi zako, atakulipa nazo.
Na kama amejaliwa kweli?
Usiseme. Subiria sasa hapo kishamuoa. Unaambia mbali na uchapaji kazi yako, lakini niliona nywele mwenzangu nikasema mimi hizi nywele siwezi kuishi bila hizi nywele. Au kama ni mpishi, baada ya kumoa sasa ndo unamsifia. Lakini pale pale usiangalie kitu ambacho, kwa sababu ana marafiki zake wengi sana anashauriana nao. Sikufichi. Hata sisi tuko na marafiki zetu wengi sana tunashauriana nao. Kwa huwa lazima kwenye board of directors huwa tunakujadili. Yaani lazima picha yako itumwe, ijadiliwe, vituko vyako vijadiliwe. Wengine wanasema, this is too much for this early. Yaani hii amefanya vitu vingi sana kwa mapema hii. Amefanya vituko vingi sana mapema. Huyu hafai. Na mara nyingi sana tunawaamini sana directors. Kwa wewe, yani fanya vitu ambavyo mtu anatafuta red flag mpaka anachoka. Ah, karibu bwana mke wangu mchapakazi, karibu bwana. Uko vizuri sana mashallah. Usimuite bosi nakwambia. Usije ukamuita bosi.
Bosi lisiingie.
Hawapendi. Usimuite bosi.
Sasa mbona wanasema sana bosi wangu?
Usimuite bosi wangu. Mwache tu.
Au kama ana jina la utani unaweza ukamuita. Au kama jina lake unaweza ukalikatisha Aisha ukamuita Ai au Sham.
Kuna wengine wataweka hapo mama mtu.
Simuite. Yaani kuwa tofauti na watu wengine ambao wako kwenye soko wanavyo behave. Just make sure wewe ni wewe. Kama ambavyo una study shule sijui wapi kwenye mishemishe zako unatafuta ramani utoke. Tengeneza pia huyu mwanamke umwelewe vizuri. Yaani umweke aone kwamba wewe ni mwanaume wa tofauti. Tofauti na kina Geoffrey sio kina nani, kuwa tofauti. Unaweza hata ukapitisha jina lake Mariam ukamuita Mariam au Maria au ukamuita vipi mama yake Isa zima. Mbona unaniita mama yake Isa? Bwana Yesu, unajua Mariam ndo mama yake Yesu bwana. Nakupa hicho cheo. Mashallah. Sasa mwenyewe mama yake Isa basi. Basi mtoto wetu wa kwanza basi tumuite Isa. Ni hapo sasa tukioana. Inshallah tuombe Mungu kama ataifungua kweli ndoa yangu mimi na wewe. Yaani usionyeshe kama wewe uko desperate kumuoa.
Sawa sawa. Kuna wanawake pia ambao wana uwezo hapo hapo, lakini wao wanamuona tu kijana fulani hivi kama kijana ambaye wanatamani kuwa naye, ama wanaona kama ni kijana wa ndoto zao, ama kijana ndoto yake ambaye ana uwezo wa kumfikisha katika ile nchi ya ahadi ambayo yeye anaiona katika bongo yake. Hapa mwanamke anatakiwa kutumia mbinu gani hasa ili
Yaani mwanamke anampenda mwanamume asiyekuwa nacho.
Asiyokuwa nacho. Na ukiangalia hapa ni yeye na mapenzi yake, lakini akiangalia familia yake sidhani kama itamsupport.
Hakikisha huyo mwanaume hana kona kona. Anakupenda kidhati. Kuepuka kulia.
Utajuaje?
Akisema neno atimize. Alafu afanye hicho kitu ambacho anakifanya, labda mawasiliano na wewe. Awe na consistency. Angalau siku 60 hivi mfululizo bila kushuka. Unajua kukutana na mtu siku ya kwanza, siku ya pili mnaongea vizuri kabisa, bado mnachagua majina. Siku ya tano tu pap imekata. Sasa watu ambao wanaweza kufanya jambo hilo hilo na wewe kila siku kwa siku 60, hakuna maigizo hapo. Akikwambia nitapiga, anapiga kweli. Akikwambia sipo, ni kweli hayupo. Akikwambia anakuja, anakuja kweli. Akikwambia siwezi, hawezi kweli. Alafu mara kwa mara jaribu kumkasirisha uone hasira yake ikoje.
Tena tutafute ugomvi.
Mara moja tu unamkasirisha. Umpime, je, huyu mtu akikasirika nitakuwa na thamani kwake tena? So mwingine anaweza akawa umemkasirisha akakwambia sitaji kuongea na wewe, naomba nitakutafuta mimi nikiwa saa. Akakaa na wewe wiki. Asikutafute kwa sababu bado ana hasira. Haya baba, ningekuwa ni mjamzito natakiwa nijifungue. Au kama mimi umenioa tumeenda nchi za mbali, ungenifungia nje kwa sababu una hasira. Kwa pima hasira ya mwanaume ikoje ukiwa naye kwenye mazungumzo. Itakusaidia sana kujua namna gani huyu mtu anaweza kuishi naye akiwa na hasira. Kawaida binadamu kukasirika baada ya saa, baada ya masaa 10, baada ya masaa 8 akakutafuta. Mtu akapotimiza masaa 24 anadai ana hasira na wewe, hawezi kupokea simu yako kwa sababu bado ana hasira na wewe. Jiulize, ukiwa uko leba unatakiwa ujifungue. Atakasirika hivi hivi utaweza? Kwa umpime mtu kwanza. Yaani ukiingia tu kwenye mahusiano na mtu, mpime mtu hasira yake, capacity yake ikoje. Mwingine hasira yake ni kali mpaka anachukua vitu anavunja. Au anakupiga au anakutukana matusi ya nguoni.
Kuna wanaume pia ambao wenye ukwasi Kipato kwa kiasi kikubwa.
Kipato.
Lakini na wao huwa wanaona kwamba labda mtu ambaye anaendana naye ni yule mtu ambaye hana chochote. Na wengi huwa wanapenda kuoa wanawake wa kawaida kabisa kuliko wale waliokuwa maarufu, wenye vipato vikubwa na mambo mengine kama hayo. Kwanza tuanzie hapa. Kwa nini huwa wanachagua wanawake wale ambao wanaonekana ni wa kawaida na sio wanawake maarufu?
Saikolojia ya wanaume wana aina mbili ya mwanamke. Wana mwanamke wa business na wana mwanamke ambaye ni kipa, yani wa familia. Wa business maana yake nini? Nikitoka naye rafiki zangu watanisifu. Lakini wana mwanamke ambaye wanamtaka wao, mwanamke mlezi. Nakwambia wanaume wengi wakioa wanatoka kwa mama zao wanaenda kwa mama zao. Ana expect utamlea kama mamake. Ana expect. Naweza ikawa usimlee kama mamake au ukamlea kama mamake. Kwa wanawake wa show off. Unajua wanawake wa show off, wale tu wanawake ambao wanafanya nao starehe.
Halafu wana wanawake ambao wa maisha. Sasa mwanamke wa kulea wanao anakuwa na feature fulani tofauti na mwanamke wa kucheza cheza naye. Kwa hiyo ndo saikolojia ya wanaume. Kwa mara nyingi hawa ambao wewe unaweza ukawatafsiri kwamba ni wanawake wa kawaida, hawa ndo walezi. Ndio maana unaona baadhi yao wanaoa tu labda kama umeshagundua wanasiasa wakubwa wakubwa, viongozi wakubwa wakubwa wanaoa walimu, wanaoa manesi. Kwa sababu hawa ndo watu wenye time nyingi na watoto kikawaida. Lakini wafanyabiashara wengine wanaoa wafanyabiashara kwa sababu huyu ni bosi. Yeye hajaajiriwa na mtu. Mimi kazi zangu ni nyingi sana. Natumwa sana labda na nchi yangu au na kampuni iliyoniajiri. Nahitaji mwanamke ambaye yuko busy, yuko free nitakapomhitaji. Kwa hapo mwanamke ambaye yuko free nitakapomhitaji ni either mwanamke aliyejiajiri ambaye labda ndio CEO wa hiyo kampuni yake ya kuuza mikate, japokuwa inaniingiza hasara. Lakini yeye ndio CEO, au ni mwalimu, kwamba iwe iwavyo, piga huu garagaza saa 9 yuko nyumbani. Kwa mimi nikirudi saa 11 mke wangu nitamkuta kashapoa muda mrefu. Halafu walimu tu walivyo wenyewe psychologically ni walezi. Kwa hiyo yale malezi ninayotafuta kutoka kwa mamangu kuja kwa mke wangu nitayapata tu. Pia understanding ya mwalimu ni tofauti na understanding ya mtu mwingine. Kwa sasa wao wanatafutaga wanawake kwa staili hiyo. Lakini pia mwingine anataka mwanamke ambaye amejiajiri au labda anaweza kujisimamia. Kwa ajili gani? Anataka labda amsaidie kupanda. Labda anaamini kwamba haya mafanikio yangu nitafika mbali zaidi nikiwa na mwanamke ambaye ni self employed, amejiajiri yeye mwenyewe, kwa atanisaidia mimi kupanda.
Mwenyewe.
Kwa hiyo wanakuwa ni kawaida tu. Yaani lazima una nguo za kutokea na una nguo za kushindia, kawaida tu. Hawawezi kuwa sawa wote. Kuna wengine wanapenda hizo nguo zao za kutokea ndo washindie. Lakini kuna wengine wanachagua hivyo. Lakini sio jambo baya, ni jambo la kisaikolojia tu.
Hebu tuambie ni mbinu gani dada ambaye amefuatwa na mwanaume mwenye kipato aweze kuzijua vizuri kabisa kwamba huyu anamtamani lakini huyu anataka kujenga maisha naye.
Mbinu ya kwanza unatakiwa wewe mwenyewe upone, kwa sababu wanaume hawa wenye kipato hawana muda wa kukusikiliza wewe eti unataka kupiga simu mara 60 kwa siku. Kwa hiyo unatakiwa umove on. You need to heal. You have to do, yani unatakiwa ufanye kazi kubwa sana kujiponyesha maumivu yako uliofanyiwa na ex wako anayekuambia analala saa 2 kumbe halali. Mwanaume ambaye ana kipato au ni mfanya biashara mkubwa anaweza akakwambia good night saa 9 na mchana na hutakiwi kumuuliza. Kwa sababu kweli analala. Inaweza kuta hajalala wiki nzima. Usingizi umemjia saa 9. So akikwambia mimi napumzika, muelewe. Usianze kumlinganisha na Kevin wako akisema analala halali anaenda sijui wapi. Alafu mwanaume kama huyu, yani unatakiwa wewe, yani wewe kihisia unatakiwa uwe independent. Ujimudu kihisia, kwa sababu hata kufanyia hizo lavidavi. Sijui kukuandikia waraka wa amani. Hawezi. Hawezi. Yuko busy.
Tu anasoma mpaka anasinzia.
Yuko busy wala hawezi. Yani wewe ndo unatakiwa uplani, wewe umwambie ulicho plan. Oh, hana hata muda wa kupanga kuhusu mimi na yeye. Hana muda, ni kweli hana muda. Kwa hiyo unatakiwa upone kiasi kwamba uache kuona kwamba hapo anakufanyia vitu vya kukutesa na kupiga piga simu mara kwa mara. Tampigia simu mpaka nimkere. Hauwezi kumkera, atakuacha. Atakuacha. Kwa sababu kwanza ujue mwanaume kama yeye anatakwa na wanawake wengi sana. Kwa kupata mwanamke kwake sio homework. Ni kitu tu kidogo. Ila kupata mwanamke sahihi ndio homework. Kwa hakikisha kugundua kwamba wewe sio sahihi, unatishia mafanikio yake either kwenye kazi, unatishia mafanikio yake katika biashara, atakudiskadi, atafute mwanamke ambaye atamletea mafanikio. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba eti nampa tu vurugu, namfanyia tu vurugu atanifanyia nini? Atakuacha. Kwa sababu yeye kitu cha kwanza ni kazi yake. Kitu cha pili ni wewe. Yaani unatakiwa ujue siku zote za maisha yake wewe ni namba 2. Kwa sababu kazi yake ndio namba 1. Kwa hiyo unatakiwa upone. Maana yangu ni kwamba unatakiwa upone kiasi kwamba uache kushindana na kazi yake. Kwa hiyo unaithamini kazi kuliko sisi. Wewe na nani? Kama sio hii kazi ungenitaka? Upo na mimi kwa sababu ya hii kazi. Nikiwa sina si utaniacha wewe?
Na wanasema kabisa kwa sauti kubwa hiyo.
Ni wengi sana. Ni wengi sana wanasema hivyo. Na ni kweli. Kwa wewe unatakiwa upone. Alafu tafuta marafiki.
Uwe na marafiki wa kufanya nao activity. Akiwa amesafiri, anaenda zangu Aspen, na wewe utafute pa kwenda. Ili uache kupiga piga simu mtu yuko kwenye mikutano. Kama unataka akupigie tuma message. Hello, vipi hali? Anajua huyu anataka simu. Hakika akitua ametulia atakupigia. Alafu acha kulalamika. Ukiwa unataka kitu omba, usilalamike. Bwana, hapa kuna jambo fulani fulani fulani. Nahitaji jambo lako. Wewe jukumu lako hapa ni kufanya kitu fulani fulani fulani. Sio unajua mimi ni mwanamke tu kwako, haya unayoyafanya ni mambo ambayo yananitia mimi wasiwasi ikiwa kweli unanipenda. Hivi kweli unanipenda? Hebu pia taja jina la mtume kama kweli unanipenda. Hana huo muda. Utamwona mbaya na utaachwa. Kwa wewe ukienda kwake, kwanza kuwa mkweli, usiigize. Kwamba kwa sababu yeye ni mtu wa level fulani na wewe unataka. Wewe kama kwenu umepata kiatu cha Cinderella, sema tu, mimi bwana nimepata hichi kiatu cha Cinderella. Kwetu ni hivi na hivi na hivi. So sasa unakutana naye unaanza kujikutana wewe tena ni big shot. Yeye anajua wanawake big shot akiwaona, na anajua wanawake wa humble beginnings akiwaona. Kwa wewe kuwa wewe kama ulivyo, usiigize. Nipo hapa nimekaa. So hata kama huna cha kufanya ili tu mtie tiftifu cha moyo, unajua labda unamkera au labda unamtia wivu, sipo nimesafiri, kumbe upo. Au kashauliza washikaji zake wamemwambia mbona yupo tunamuona mjini, alafu unadanganya. Mwisho wa siku anajua tu huyu pia ana shida ya uongo, ya Tanzania watoto wezi huyu. Unaachwa. Kwa wewe kuwa kama ulivyo, acha kujifanya kwamba wewe ni matawi ya juu, acha kuwa na kiherehere, acha kufanya maamuzi kwa kutumia hisia. Umepiga simu mara moja hajapokea, unatuma waraka wa amani. Utakuwa tuko kwenye mambo yako. Nilijua tu toka lini tajiri akanipenda mtu kama mimi. Sasa dada, kwa umeona mimi hapa njalala kutupa hisia zako ambazo hujaziprocess. Yaani matrauma yako yote unakuja kuniwekea mimi. Mimi natakiwa nisaini mkataba saa hizi mchana unanivuruga mimi kichwa changu. Mtu atachagua akili yake, afya yake ya akili, wewe au kazi. Atachagua kazi. Kwa sababu kazi ndio heshima yake. Kwa wewe ni ukiwa naye, kuwa mstaarabu. Tena kama unaweza tafuta therapist ukae naye karibu. Ukiona tu anafanya ambavyo wewe huoni kama ni mapenzi, kutokana na umeumizwa sana uko na kina Kevin. Unaona kama sio mapenzi, unampigia simu therapist wako, bwana leo Jumaa kafanya kadha kadha kadha. Unahisi hili jambo natakiwa ni panic au jambo la kawaida? Hili ni jambo la kawaida, mpotezee. Unarudi unaendelea na maisha yako. Hili bwana ni jambo gumu, lakini kama mi therapist na kuongoza ufanye hivi, mwambie akununulie maua au akununulie shamba, si nini au nini. Unaandika ujumbe, bwana kuna mashamba yanauzwa Kiwengwa, lakini mimi siwezi kulinunua. Kama unaweza naomba uninunulie. Ananunua. Unataka ufanye nini huko kwenye hili shamba? Niandikie proposal unayotaka. Ai, ni una ma process. Yaani kununua tu shamba nataka mimi nimwandikie proposal. Si umetaka kuwa na mtu anayejitambua. Ongea na huyo huyo tena, bwana yeye nitafutie kijana wako aniandikia proposal bwana. Jamaa anasema shamba hawezi kununua bila proposal, niandikie. Mnaandika proposal ya peji moja mnamtumia, bwana yeye tunataka tufanye development au tunataka tulime kahawa au tunataka tulime tangawizi. Mnamtumia, bwana yeye proposal hii hapa, unasemaje? Unaweza ukamtania. Una kisingizio kingine au? Bwana basi acha nitakupa hiyo hela. Hupandi kahawa wala hupandi nini? Unanunua unaiweka hapo bana, ile sehemu kama unaitaka utafanya kitu bana, kila nne mlete hapo alime apande kahawa, wanakula hela zangu. Sasa eneo lipo ni la kwetu, nimelipiga uzio, kama unataka jenga au mpe mtu. Ili uwe busy. Alafu tafuta kitu cha kukufanya uwe busy. Hata kama kila siku asubuhi unatoka kwenda kuuliza watu vipi hali, toka tu. Ili yeye akiwa busy na shughuli zake na wewe uko busy kusalimia watu. Toka mwambie bana, yeye kesho kutwa nzima mimi naenda kuuliza watu vipi hali. Ili ile kukaa pale ndani kusikufanye wewe akili yako ikanata sehemu moja kwamba huna cha kufanya, unawaza tu uanzisheje ugomvi. Tafuta kazi. Uwe na wewe na kakipato chako fulani. Kiasi kwamba siku amerudi amechoka, umejua huyu amesafiri miezi mitatu, huyu hajakaa nyumbani. Una hela ya kwenda kuchora hina, una hela ya kununua maua, una hela hata ya kutengeneza alkasusi akija akanywa, bwana hii hela hii alkasusi nimenunua na hela yangu bwana. Wewe kila siku unanicheka hapa mimi nauza kahawa.
Aya, leo unakunywa alkasusi iliyonunuliwa na hela yangu ya kahawa.
Mm.
Ah, we bwana, hii bekari yako bwana inaleta hasara tu. Kila mwaka mimi nailipia kwa ajili ya hasara tu. Ah, we naye mume wangu, lakini si umeona leo unakunywa chai na huo mkate ulioutengeneza.
Mm. Mm.
Tena huo mkate unataka umalize maana nimeweka limbwata langu isije likaenda bure hapa. Mtu anacheka.
Mm.
Jioni imepita.
Maisha yanaenda. Mm.
Na wewe unakuwa uko busy kiasi kwamba huna muda wa kuwaza au hanipendi. Maana ukikaa wajua mawazo ya kijinga yatakuja.
Mm.
Au hanipendi. Au yuko na mademu, au sijui yuko wapi. Au mara rafiki yako kampiga picha huko ya zamani imetokea huko kwenye mtandao unarushiwa.
Mm.
Huyu hapa yuko na fulani. Jamani. Jamani mwanaume huyu ataniua.
Mm.
Moyo ushaanza kupata maputo tena. Pa, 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 pa.
Mm.
Unampigia. Uko wapi? Niko kazini. Uko na nani? Nakuja hapo. Wengine hawataki wake zao waje kazini.
Mm. Mm.
Bwana usije hapa kazini bwana, hapafai.
Mm.
Ah, yani wewe kuna watu wako unanificha zidi yao. Sasa leo atajua kama mimi ndo mkeo.
Mm.
Sasa huyu kashaanza kisirani, mwanamke anifai tena.
Mm.
Kwa hiyo ni mambo madogo madogo ambayo wewe unatakiwa upone. Yaani hapa pointi kubwa unatakiwa upone. Msamee huyo Kevin wako alokudanganya, alikuahidi mahusiano ya miaka 7 ukakaa naye miaka 7, akuoe hakuoi.
Mm.
Yaani haya mambo ya zamani yote ya sahau, anza upya.
Mm.
Na umwamini huyu mtu. Na uamini huyu mtu kabla yako wewe. Ashakataa wanawake wengi sana kwa kupiga kelele, kwa kulaumu laumu. Kwa hiyo na wewe ukirudia hizo hizo na wewe utakuwa kwenye listi.
Mm.
Utaachana naye kwa kulaumu laumu, kwa kupiga piga kelele.
Sasa yako wapi mapenzi?
Kivipi yani mapenzi yako wapi kivipi?
Yaani kwa huyu sasa ambaye hata muda wake kuupata ni shida, wakati mwingine licha ya hivyo, kwa sababu
Muda unaopata, lakini sasa sio huo wewe unautaka kama wewe mgonjwa.
tunajua watu ambao wenye biashara zao au wenye uwezo wao sio watu hata wa kukaa nyumbani. Ni watu ambao mara ile wamesafiri, kesho kutwa ameenda huku, mtondogo ameenda hivi, ameenda hivi.
Unampa proposal unasafiri naye.
Eh?
Unampa proposal unasafiri naye, au akiwa uko safarini unamfuata.
Mm.
Bwana nitangatie tiketi nije. Siku nyingi sijabadilisha hali ya hewa huku mimi.
Mm.
Nimeanza kusikia kama nazeeka.
Mm.
Kumbe ni utani unataka umfuate.
Safi kabisa.
Basi usiongee mambo serious.
Mm. Mm.
Kwa sababu haya mambo wala haihitaji watu kuwa serious. Mume wangu, yani hali ninavyoisikia huko naona kama nazeeka. Hebu nitumie hela basi hata tu nipande ndege.
Mm.
Unataka uende wapi?
Mm.
Nataka tu nije huko. Kwani uko sasa hivi kuna kitu gani chepesi kuja? Kwanza uko free kweli naweza nikaja?
Mm.
Ah, siko free. Basi nitumie tiketi niende kwa mama.
Mm.
Unaondoka na wewe. Ah, unamfuata.
Mm.
Hana muda, lakini muda wa kusafiri na wewe anao.
Anao.
Muda wa kwenda kwenye vikao akakukuta wewe umekaa kutwa nzima ulikuwa unaogelea.
Mm.
Anao.
Eh.
Au kutwa nzima wewe umeenda yeye yuko kwenye vikao, wewe umeenda madukani kutafuta bidhaa.
Mm.
Wanao muda mbona? Ni wewe sasa kujipanga. Lakini nakwambia kikubwa kabisa unatakiwa upone.
Mm.
Uache kumuona huyu ni kama wale walaghai wako uliowazoea.
Mm.
Huyu sio mlaghai. Yeye kazi yake ni kazi nyumbani, kazi nyumbani. Akipata muda wake anataka kupumzika. Na wewe hiyo saa ya watu wamelala. Sio tena ndio umwamshe uanze kumwambia hebu unanipenda kweli? Hebu hapa.
Mm. Mm. Eh.
Ila kama unataka watu wa kugandana, mtu huyu hakufai.
Mm.
Mtu wa huyu hakufai. Watu wa kugandana si tunataka tuwarushe roho, watu tunaenda bafuni wote kuoga, mtu huyu hakufai.
Mm.
Unataka sijui kila saa ukiposti awe amekuja kucomment anaweka kopa 6, mtu huyu hakufai.
Mm. Sawa sawa. Asante sana, asante sana. Madam, kuna tunamaliza. Tumalize na hii. Kuna mashemeji bwana wanawatongoza sana mashemeji zao. Mashemeji
Wa kiume wanawatongoza
wanawake au wanawake wanawatongoza wanaume mashemeji zao. Hizi tabia zinasababishwa na nini hasa?
Wewe mwenyewe ndo umesababisha.
Yupi?
Mwanamke au mwanaume umesababisha.
Kwa nini?
Basi umewakaribisha watu wamsogelee huyu mtu. Wao wana business gani naye?
Kwa hiyo mashemeji hawatakiwi kujuana.
Kwa nini wajuane, Hatibu?
Mm.
Wewe huji kwangu mpaka mimi niwepo. Yaani wewe unawaambia masela zako wote, na hiyo ni sheria.
Mm.
Jamaa, pale nyumbani kwangu kama sipo hamtakiwi kukanyaga. Kama ni mke wangu tu hamtakiwi kwenda.
Mm.
Mnaenda kufanya nini na mimi sipo? Mnamfuata nani? Mnamjua yule mwanamke? Kama sio mimi mngemjua. Na nyie mnafuata pale shemeji yenu, mimi rafiki yenu wa kike sipo. Mnamfuata yeye kama nani? Anapikaga yule? Hapana. Nyie mnaenda kufanya nini?
Na kuacha kuwaambia rafiki zako kuhusu mambo ya kwako.
Ya sirini au?
Usiseme mambo ya sirini. Oh, mume wangu kanifanyia hichi, mume wangu ndo mwanaume wa dunia, mume wangu, mume wangu. Watu wana hasadi. Watu wana chuki. Watu wana roho mbaya. Watu wanasema kwa nini huyu, kwa nini sio mimi? Maana mimi siwajui mashemeji zangu. Najua tu fulani kaolewa na fulani, anafanya shughuli fulani. Hatuna mazoea. Hatuna mazoea. Mimi nawajua rafiki zangu, waume zao sio shida yangu. Na kwanza waume zao wenyewe hata hawajui wanachokifanya. Kama mmoja anafanya biashara kila mwaka inaingiza hasara. Kila mwaka hatujawahi hata siku moja kumuona mume wake kwenye hiyo biashara akuja labda kulaumu, oh, biashara inaingiza hasara, kwa nini mwanamke unafanya biashara kama, wala hatujai kumuona. Tunajua tu hii biashara rafiki yetu inaingiza hasara, lakini mume wake anailipia.
Hasara.
Kwa hiyo tunajua tu tuna appreciate.
Alhamdulillah.
Angalau shoga yetu ana sehemu ya kwenda kupuliza kichwa, maana ni kupuliza kichwa. Bila hivyo anaweza kawa mwehu. Kwa sisi wote tunajua kwamba shemeji huyu ni shemeji wa kwenda. Watu wote tunajua. Lakini hii biashara inaingiza hasara. Hata siku moja hajawahi kuja kwenye biashara, kwa sababu anajua akija kwenye biashara sisi tupo. Na mke wake hataki. Na sisi mbona hatuchukui vibaya, tuseme kama shoga yetu bwana mbona anatutenga na shemeji yetu. Sio business yetu. Sisi mtu tunaotakiwa tuanaye karibu ni shoga yetu. Mume wake hatuhusu. Huyu ni mtu temporary tu. Anytime wataachana. Tunavyo develop attachment naye wakiachana.
Wakati mwingine inawezekana hawa wanawake ama wanaume wanakuwa kwamba inawezekana likatokea lolote kuhusu mimi, utamtafuta nani wakati nipo na wale marafiki?
Kama tunajua anapofanya kazi. Tunajua anapofanya kazi, tutaenda. Kama huyu mtu angekuwa na marafiki ungemuuliza nani? Si una familia yake? Una dada zake, mama yake, wajomba zake. Kuna huyo mjomba wake ambaye ni favorite, wanapendana. Yaani mimi na mjomba fulani, tuko vizuri. Chukua namba yake huyo. Hao ni watu baki tu. Je, kama katika hao mmoja anamfitini mumeo na wewe ndio ukawa rafiki yake? Kuna mtu tulisikiliza historia. Unajua watu wanachukulia poa sana watu, ndio maana nakwambia. Mtu anasema mimi nilikaa miaka 5 naomba Mungu rafiki yangu amwache mkewe.
Kwa nini?
Nampenda mkewe. Afu naona kama hampendi inavyotakiwa. Kwa kila nikifika pale nikimkuta anampiga matukio mke wake, roho inaniuma. Anamtukana mke wake, roho inaniuma. Tukiwa tuko sehemu za starehe amekaa na msaliti mke wake, roho inaniuma. Kwa kila siku nikirudi nilikuwa naomba Mungu mpaka kamwacha, amemwacha tu mimi nikamwoa mke wake. Sasa hivi kanikasirikia.
Mapema.
Sasa ndo marafiki mlo wa mumeo wako hao. Na wewe ndo unataka uwashtakie, kanifanya hivi Jumaa, Jumaa hajaacha matumizi hapa. Kwa hiyo jamaa amekaa na wenzake, wapi wewe hata matumizi yenyewe uache. Sio kila kitu unachokisema. Yaani kitu kikufike hapa. Ndo huna ndugu wa kumwambia, ndo mwambie huyo rafiki yake. Tena umuombe radhi. Aisee, naomba radhi, lakini kuna jambo kuhusu fulani fulani naomba nikushirikishe. Na wewe ushafikia hatua huna suluhisho. Lakini masuluhisho, ndugu unawajua, jamaa unawajua, mama yake unamjua, na wewe kakako anaitisha yupo. Unamwambia kaka fulani mimi ananitesa, kama unaweza nenda kampige mkwara.
Umtafute shemeji wa dunia.
Sasa unaenda kumtafuta tena besti yake mwenyewe anamuonea wivu. Au labda wamepanga waende sehemu wakapeleke proposal, akifika anaambia bwana huyu jamaa hata ndoa yake hawezi kuistabilize, hata hii kazi pia itamshinda.
Itamshinda.
Kwa kuwa makini, kwa kuweka mipaka ya maisha yako, familia yako. Sio kila kitu unatakiwa watu wakijue. Kwani unatafuta acceptance ya nani? Yaani utakapokuwa na shida za self esteem ndio utataka kila mtu ajue shida vitu vyako, masuala yako unayofanya. Sio lazima kila mtu ajue kama wewe uko na msichana mzuri sana au uko na mwanaume mzuri sana. Tunajua tukikuona kwamba uko sawa. Na tunajua tukikuona kama wewe unaigiza, tunajua tukikuona.
Kwamba hivi sasa upo location.
Hapa saizi uko location tunajua. Na tunajua ukipendwa sawa sawa tunajua. Kwa sababu kuna namna fulani unakuwa kwenye femininity. Yaani unakuwa msichana, unaongea, unanata, unafanya vitu vyako taratibu, sura yako imekubali kipodozi, yaani uko sawa.
Kwa hiyo nataka useme sura kukubali kipodozi ni kupendwa pe.
Ukiwa na utulivu. Tunajua. Kwa hiyo huna haja ya kwenda location.
Asante sana.
Kuanza kusifu watu, sijui mwanaume wangu nimpata kwa hali na mali.
Nimependa hii sura kukubali kipodozi. Madam, nikushukuru sana kwa siku hii ya leo, hatuna tena muda.
Sawa.
Asante sana kwa kuja, asante sana kwa elimu bora kabisa, elimu nzuri. Leo bila shaka hatujaondoka watupu kama ilivyokuwa katika majuma yaliyopita.
Na.
Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri madam.
Amina, na wewe pia.
Asante, asante. Nyuma ya kamera alikuwa injinia Saidi Abdullah mwana wa Chembea. Kwa niaba ya Madam Leila Abubakar, mimi ni Khatib Salim Omar, nikutakia usikivu mwema vipindi vinavyoendelea. Adhana inafuata ikiwa ni wito kwa ajili ya maandalizi ya swala ya alasiri. Asante na kwa heri, tukutane wakati mwingine.